Kimsingi nimeshafanya mazoezi ya kutosha. Pili, nimekuwa tayari kwa muda mrefu, sio kwa sababu ya hili pambano tu, nimekuwa tayari kwa ajili ya mimi mwenyewe kama Coy Mzungu. Nachoweza kusema ni kwamba tarehe 25 kuna kijana ambaye amejichanganya katika kutafuta ugali. Naelewa ni mtafutaji, naelewa ni anatafuta ugali, lakini sasa hivi ugali kautafuta kwenye njia moja ngumu kidogo ambayo itamdhuru na itamletea madhara kidogo. Sitotumia skills zote nilizo nazo kwa ajili ya huyu kijana. Mkali wenu anabidi ajue tu nitatumia skills ndogo sana katika skills nilizo nazo za boxing. Na ukweli ni kwamba mimi kwa level niliyofikia, akae mtu yoyote mbele yangu ambaye anajaribu kufanya boxing, nitamnyoosha na nitamchakaza. Kwa mkali wenu ni moja ya mfano ambao naenda kuonesha kwa watu wengine ambao wanahisi boxing ni maneno, boxing ni kusema, boxing ni kujionesha. Boxing ni techniques, boxing ni pumzi, boxing ni ujuzi ambao unatakiwa kujifunza kabisa. So nipo tayari kwa ajili ya tarehe 25, nipo tayari kwa ajili ya kumuonesha huyu kijana I'm not playing around. Sawa? Cha msingi ni kwamba mkali wenu ajiandae jinsi ya kuja tu, kuondoka nishajua ataondokaje. Kuja tu ndo ajiandae, lakini kuondoka mimi najua ataondoka amebebwa. Atakuwa amebebwa mzima ama sio mzima, hilo litajulikana pale, nitaona nitakachomfanya, lakini mwisho wa siku najua ataondoka amebebwa. Otherwise nipo tayari sana tarehe 25. Sana sana. Nitakuwa na mdono dono watu. Dono dono watu. Alafu mimi unajua nimeshafika sehemu hata mazoezi ya boxing yenyewe nimepunguza ili nisije nikafanya yale mambo ambayo sitaki kufanya kwenye fight hii hapa. Napambana, napigana na karatasi alafu naanza kutumia nguvu zote. Sasa nitaumia mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku ni bora nikatumia skills ndogo tu. Alafu nipo tayari sana kuwaonesha Watanzania, watu waliozalia miaka ya 90 wengi hawamjui Mike Tyson ulingoni, wanamjua kwa historia tu. Mike Tyson alikuwa mbaya, Mike Tyson alikuwa na speed, Mike Tyson alikuwa na ngumi nzito. Yaani hizo story wanazisikia tu, wanahadisiwa. Lakini kiuhalisia mwaka 2023 tarehe 25 mwezi huu hapa naenda kuwaonesha Watanzania kasehemu kadogo kama Mike Tyson. Yaani alikuwa ni mtu wa aina gani? Sababu tangu miaka hiyo ya 90 na huko mpaka leo sijaona mtu akifanya vitu vya Mike Tyson, Mike Tyson. Kwa mimi naenda kufanya vitu vya Mike Tyson kuwaonesha Watanzania wale ambao walimiss mapambano ya Mike Tyson na hawajawahi kuyaona. Kwa kweli waje tarehe 25 hapa Azura, hapa hapa Azura. Waje hapa ili waweze kujionea kile ambacho Mike Tyson alikuwa anafanya kichomfanya aitwe boxer mbaya, greatest of all time. Sasa mimi nataka niende nikifanye kidogo kwa mkali wenu. Kidogo. Jamani, sitotumia sana skills hizo za Mike Tyson. Natumia kidogo ili tu nimuoneshe mkali wenu. Najisikia huruma lakini inabidi tu nifurahi kwamba umejichanganya. Umejichanganya. I'm ready for you. Nipo tayari kukuonesha. Yeah! Yeah! Mkali wenu inabidi afanye vitu ambavyo anaelewa kuvifanya, kama kupiga kelele Instagram. Pumbavu, amejichanganya. Nitamuonesha mimi mwaka huu. Tarehe 25 namuonesha, Jumamosi nitamuonesha mkali wenu nini kinatakiwa kufanyika kwenye boxing, sio kuongea ongea. I'm ready for you nigga.